Napendaka na munaabudu vile gisi mimi napendaka. Zaburi anasema kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Kila mwenye pumzi. Maanake kama Mungu alituumbaka, alijuaka tutakuwa na msifu. Ndio maana aliwezaka tuumba. Kama tunajua kama unapumuaka sherti umusifu. Haleluya. Na tena nafasi nyingine Biblia inasema kama hampendi kusifu Mungu, hata majiwe itafanya nini? Itamsifu. Ni sherti tuko najua kumsifu Mungu. Haleluya. Basi tukamate Biblia zetu. Tukamate kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza na mstari wa 8. Tuanze kwa mstari wa 7. Biblia inasema hivi. Haleluya. Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema hivi. Akawaambia, mtu yule aliyetokea kukutana nanyi na kuwaambia nyinyi maneno haya alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alivaa vazi la manyoya, tena alijifungia mkaba wa ngozi kwa kiuno chake. Naye akasema, ndiye Eliya Mtishbi. Nashuka kwa makuu kwa 13. Biblia inasema tena akatuma akida wa 50 na 50 wake. Yule akida wa 50 na watu wake akapanda, akakuja akapiga magoti mbele ya Eliya, akamusihi sana, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, ninakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na bei kubwa mbele ya macho yako. Amen. Haleluya. Leo nitakufundisha kuhusu maneno mazuri huleta baraka. Benye biko naandika baandike, maneno mazuri huleta baraka. Na hizi ni habari za Israeli. Na Biblia inasema pindi Ahaba alikuwa akitawala kwa nchi ya Israeli, Biblia inasema Ahaba alifariki na mwanaye Ahazia alichukua madaraka. Lakini huyu Ahazia hakufanya sawa sawa na baba yake. Biblia inasema Ahazia akaasi Mungu. Na pindi huyu Ahazia alipoasi Mungu, siku moja alikuwa akitembea juu ya gorofa yake. Biblia inasema akaanguka kutoka juu mpaka chini. Akaanguka kutoka juu mpaka chini. Na wakati alipoanguka, huyu Ahazia akatuma wajumbe wake, mwende kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni. Biblia inasema mungu wa mashetani, mwende mumuulize eske ndapona hivi kisi nilianguka kweli. Usishangale humu kuko batu banaingiaka mkanisa, banakuyaka na mumaombi, lakini bakigonjwa tu kakichwa kadogo habatakumbuka kama banaombaka Mungu. Banazania kama kwa waganga wa kienyeji ndio kwenye kutapatikana jibu. Kama biko na shida kidogo wanakumbuka kama waganga wa kienyeji wanakuwaka, lakini wanaingiaka kanisani kila siku wanaombaka na wanaimbaka. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Wanataka kanisani, wanaimba, wanaomba na wanajua Mungu, lakini shida kidogo wanakimbia kwa waganga. Huyo Ahazia naye alikuwa akiongoza taifa teule. Pindi alipoanguka akakimbia, akatuma wajumbe wake, mwende muulize kule kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni, mungu wa mashetani, eske ndapona huu ugonjwa. Na pindi walipokuwa njiani wakienda, Biblia inasema mtu mmoja Eliya akawakutana, akamwambia munaenda wapi? Hawa watu hawakujua Eliya. Akamwambia mfalme anatutuma twende tuulize kwa Ekroni, eske atapona. Mfalme.
Tutuma twende tumuulizie kama atapona ugonjwa wake. Eliya akawaambia, sasa murudie kule, mwende muambie mfalme, eske hakukukua Mungu katika Israeli? Njoo aende kuuliza kule kwa Beelzebubu Mungu wa Ekron. Eske kabisa katika Israeli hakuna Mungu? Na kesi anapita kinyume atakufa, na kwenye analala kwa ile kitanda hatatoka hapo. Haleluya. Kuko batu benye biko humu, kila mtu ana roho yake. Alikuwa mtoto walimuchanjaka na walimuchanjaka mpaka leo inatumaka maisha yake iendelee yake. Na nayoka watumishi wa Mungu wako pale akuje pamuombe kimya tu na vyake. Batu bengine biko na batatia wao walibafanyizia kama biko tu kimya. Na walibatiziwaka na meza ya Bwana bonjo wa kwanza. Na mkanisa bonjo wa kwanza. Mungu akaambia Eliya, ambia wale watumishi wa mfalme, eske hakuna Mungu katika Israeli? Njoo aende kuuliza Beelzebubu, basi hatapona kwa ile kitanda, hatasimama na atakufa. Wale watu wakarudia mbio. Ningependa mnibadilishie aina sound ya mzee. Biblia inasema kama wale watu wakarudia mbio, wakaenda wakakutana na mfalme. Tunakutana na mtu mmoja mjia, anatuambia gesi tu ulikimbia Ekroni kwenda uliza Beelzebubu Mungu wa mashetani, basi hautapona kweli kweli na utakufa. Mfalme akauliza, mtu gani ule? Mtu gani ule? Alikuwa mtu wa ule mlikutana naye alikuwa mtu wa namna gani? Akamwambia alikuwa anavala ngozi na alikuwa anajifungia mshipi mkiuno. Pale pale mfalme akaelewa ule ni Eliya. Unakuwa mpole na ulikuwa mpole sasa ulikuwa hauna hata lumea mumkandari. Metangia tu na wale anza kaona clear mpaka leo kuraha haipitake tena. Hausikiake tena. Mfalme naye akaiwa, huyo Eliya atasema ndakufa ae. Acha nikubebe kwa neno yangu polepole. Nilisema nitakufundisha kuhusu maneno mazuri huleta nini? Baraka. Huyu Eliya akasema tu ndakufa namna gani? Akakamata akida wake mwenye anatumaini yake, ule komanda wake, akamupatia na 50 person. Bale bageria bake banguvu, mwende muniletee Eliya hapa. Atasema ndakufa namna gani? Biblia inasema huyo akida akaenda kifua mbele, na pindi huyo akida alipofika mlimani ambapo alikuwa ameketi Eliya, akamwambia, we mtu wa Mungu, mfalme anasema pita hapa. We mtu wa Mungu, mfalme anasema pita hapa. Eliya nao akajisimama hapo akasema, kama Mungu aishivyo, kama Mungu ndio mwamini naombaka, basi moto utoke mbinguni ikuchinje ikuchome wewe na maskari wako. Haleluya. Maneno yake ikamchoma. Biblia inasema moto ukatoka mbinguni ukawachoma yeye akida na askari wake 50. Haleluya. Yeye na askari wake 50 wakafariki. Habari ikafikia mfalme, benye ulituma waende leta Eliya, wote wanafanya nini? Wanakufa. Mfalme akaambia wachini wa ule akida, na wao kamate wale wengine wa nguvu, mwende mniletee Eliya hapa. Ataweza sema nakufa tu hae. Ae tu ndio ataweza sema nakufa. Ule akida wa pili na akaenda na 50 wake. Walipofika mlimani, wale nao, ule nao akakuja na maneno yenye haina maana.
Jiulize, huyu mtu alishindwa kushusha Eliya hapa je? Yeye naye akakuya. Unajiona eh? Shuka hapa twende. Mfalme yuko na kuita. Eliya akasema ndio maneno gani? Eliya akamwambia kama mimi ni mtu wa Mungu, moto utoke mbinguni ikuchome. Pale pale moto ikatoka mbinguni ikamchoma yeye na askari wake 50. Acha nikwambie, Eliya alijua iko na nani nyuma. Eliya alijua mwenye anaombaka ni nani. Humu muko batu benye banasikia tu mu plafond mukitikisika na habatalala ile siku mchumba. Bakisikia tu mu plafond mnatikisika. Alo, mama pastor, sijui iko sawa, sijui nini iko napita pita humu. Hii nyumba haiko mzuri. Kumbe ni panya. Mwa nyumba hamuko bia humu. Na hata lala mule. Na kwanza iko sana batata biko nanifuata fuata kwa sema tate wa watu bongo. Haleluya. Lakini Eliya alielewa iko na afere na nani. Siku moja Biblia inasema Elisha alikuwa akikaa na Gehazi. Basi waaskari wakakuja. Gehazi akaanza tetemeka, kwa maana Gehazi yeye alikuwa tu nyuma ya Elisha iko naenda amehaelewa anaenda kwa wapi. Alikuwa tu anasindikiza Elisha. Me Elisha ndo alikuwa anayua mwenye anatumikia kana kwa Kanani. Gehazi akaanza ambia Elisha, banakia tuua, tukimbie. Tujisovee hapa. Elisha akamwambia, ungejua Bwana kufungule macho utaona kama venye biko nyuma yetu ndio ba mingi sana kushinda hao venye wanakuya. Haleluya. Ingekuwa unajua mwenye tunaombaka na kuwa Kanani, kama vis-a-vis ya problem hawezi kuwa naogopa, vis-a-vis na maneno, vis-a-vis na kudharauliwa, vis-a-vis na kusemewa vibaya, vis-a-vis ya kudharauliwa ya kusema hawezi kuwa naogopa. Haleluya. Eliya akaambia huyu akida wa pili, moto itoke mbinguni ikuchome wewe na 50 wako. Wakafariki. Mfalme akasikia hii habari. Na pindi mfalme aliposikia hii habari akasema, mimi nabakia mwingine komanda wa nguvu. Na wewe pita hapa. Wewe uniletee, kama ulete Elisha hapa hautafika hapa. Kama ulete Eliya hapa hautafika hapa. Na kamata naye komanda. Lakini huyo mmoja alipokuwa njiani akaanza kujioji. Akaanza peke kujisemeza mroho. Hawa watu walishindwa leta huyu mtu ae na mpaka wanakufa. Haleluya. Biblia inasemaka haya, njoni tusemezane, tuzungumze pamoja. Wakaanza kwa ulizana wao peke, bilikuwa hai. Huyu mtu mmoja anashindwa tushuka kwa hii kilima kwenye nakala namna gani? Haleluya. Alisema nini? Maneno yake ilikuwa ya huyu wa kwanza na huyu wa pili. Wakaanza sema, sisi tusiende kule na haleluya. Siku moja nilikuwa niko Kongo Kinshasa. Mkubwa hata akipita utaona nyuma yake. Maana yake wakikutumia ule bale watu wakikukamata leo sharti tu na uende. Sharti tu na uende. Akaanza ulizana, huyu mtu alishindwa shuka hapa eh. Bwana shie kwanza ya mbunduki tutie kwa chini. Twende pole pole. Na Biblia inasema pindi huyu akida watatu alipokaribia Eliya, akaambia watu yake, nyie wote tunapiga magoti. Haleluya. Nilisema maneno mazuri huleta nini? Baraka. Sie wote tunafanya nini? Tunapiga magoti. Huyu akida watatu akalia, akaambia Eliya, hey, mtu wa Mungu, roho yako na yangu viambatane, iwe bei kali kwa watu hao wenyewe mimi naleta sai. Haleluya.
N'importe quoi pale. Haleluya, wewe huyu mtu na mimi nikikuya na mimi sitarudia hapa. Haleluya. Mungu akubariki. Haleluya. Nikikuya tu luendaenda na luyenge sitatoka huku. Ndabakia hapa na mimi. Akashuka, akapiga magoti, akasii Elia. Elia aliposikia ya mambo, Biblia inasema Mungu akamwambia, shuka, usiogope, wende na ule. Elia akashuka, akaenda na huyu. Na pindi Elia alipofika kwa mfalme, akamwambia, he mfalme, ulipoanguka kwa nini haukutafuta Mungu katika Israeli? Eske hakukuwa mtu wa Mungu anaweza kukuombea? Na gesi ulituma mtu uende kule kwa Beelzebubu, hautatoka hapa, na kufariki utafariki, na kutoka kwa hii kitanda hautatoka. Haleluya. He mtu wa Bethel, sasa unagonjwaka unaendaka kule jua nini? Sasa mtoto wako anagonjwaka unaendaka kule jua nini? Eske katika Betheli hakuna nani? Hakuna Mungu. Haleluya. Acha niruke kidogo. Biblia inasema siku moja Ibrahimu alikuwa akikaa na ikafika jioni, akaona watu wawili wanaangalia Sodoma na Gomora. Ibrahimu akazogea akawaambia, mnaenda wapi? Jioni ishaingia, muzogee kwanza mwangu, mukule, mulale, mutafanya nini? Mtaenda kesho
Taendelea na safari.
asubuhi, mtaendelea.
Ndio.
Ibrahimu akawaleta nyumbani kwake, akawapa chakula, wakakula. Walikuwa wako huko naongea na Sara iko kule, iko napika chakula,
Nyama.
na Sara iko kule iko napika chakula. Akamaliza akawaletea. Biblia inasema wamalaika wakakula. Hawakujua kama walikuwa malaika. Wamalaika wakafanya nini? Wakakula. Maneno mazuri ambayo Ibrahimu aliongea na wamalaika na Sara wakati alipowaletea chakula, wakabariki Sara, wakamwambia mwaka yenye takuya siku saa leo utapata ujauzito.
Isosi. Amen.
Maneno tu mazuri na kukaribisha watu wazuri ikatuma akamwambia siku saa leo mwaka itakuya utakuwa na ujauzito. Kumiaka nona nefu yenye Sara ilikuwa na akaone kosa vile iko miracle. Kusanta ya Ibrahimu akaione kwa miracle. Lakini maneno yake ikafanya nini? Ilileta baraka. Huyu mkuko mtu mwenye utazingia kwake, unaenda msalimia, ataanza pika, so ilifika kwake 14 itafika na 19 na chakula ya hivi. Huko tunasikia kule kumafika chololololo. Huko ajiuliza huyu yuko na mpaka sasa utaenda. Mpaka sasa utaenda na ile chakula haitaivya.
Shida. Hiyo ni shida. Shida hiyo.
Omo hapa watumishi hawatembeleanaki. Lakini nilipokuwa Afrika tunatembelea, mchungaji ananiambia leo tutena tembeleana. Utasikia tunafika tu mtu. Baba nilikuwa napiga. Depuis tutena tunasikia kishiko mle mchungu kran kran kran.
Na usa mtuko na chunga.
Tutafaa saa mbili mle tuko naongea. Yeye hatukukia kula. Chakula haitaivya. Maana mko wachoyo.
Shida, shida. Hiyo ni shida.
Lakini Sara alielewa kukaribisha, kuongea, akapata baraka zake. Haleluya. Akapata baraka zake. Tunaweza kuwa na kanisa ya kabambi, tuko na badada ba mingi wanahitaji wapate babwana. Kukosa babwana ya wale badada haiko kusema kama hawaombaki. Asante. Haiko kusema kama fanya nini hawaombaki. Haiko kusema kama kwa Beteli kwake Mungu, lakini maneno
Maneno ya wadada.
kila mnamsogeleaka tu na ule Atakuangushia. Utakimbia. Nani ule ngati batakwambia. Na utaona tu kila siku mbona naombaka. Jua nini sipatake Bwana, jua nini sipatake ndoa, kumbe iko na maneno mabaya. Mumakorale.
Ajukaribisha wageni.
Mumakorale. Muko tu ule wanaitaka jiwe la kufanya nini? La kukwaza. Yaani ukimkwala wako na wewe machali.
Unakwala wote.
Maana anakuwa tu na maneno. Tushapanga kila kitu. Korale ya kano tutafanya hivi. Yeye tu akiangusha kila kitu inafanya nini? Inabomoka. Mkanisa mkikonzi, yeye anakuwa tu pale. Anachungaka tushaongea, akishusha tu yake kila kitu inafanya nini? Inabomoka. Haleluya. Ndio kazi yake. Yeye ni jiwe la kukwaza. Ukimkwala hako tu na wewe ni machali. Haleluya. Unanikwazikia. Hivi kuko Mungu unasema si utoke sasa pale unakawia. Hapana. Nilisemaka ile siku ilipitaka kama niko na ubigi nikisema kitu yenye takukwaza mimi ni sawa. Kwanza ndio mzuri ukwazike, sasa unatoka pale nje utajikwazula wewe peke, na saa nyingine neno inaingia nasema haleluya. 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 Biblia inasema hawa malaika pindi walipotoka kwa Ibrahimu wakafika Sodoma na Gomora. Watu wengi wanazaniaka kama Lutu aliponyokaka kumoto ya Sodoma na Gomora juu alikuwa kama Mkristo sana. No, Biblia iseme vile, tusome maandiko.
Aiseme
Biblia inasema Ibrahimu alikala na malaika, wakamuuliza Yesu, tukikutana watu wa 10 kule,
pelele.
ukikutana kisi mndachoma Sodoma na Gomora, eske mkikutana watu wa 10 kule mtachoma kweli? Wamalaika wakamwambia no, tukikutana wale badisi hatutachoma. Tukikutana watu badisi hatutachoma. Lakini huyu Lutu alipata tu neema ya kuyua fanya nini? Ya kuyua ongea. Pindi alipoona wa malaika wako wanatembea tembea, watu wako naenda wapi mwe mwingine ambaye? Eh bwana, mpite kwanza huku. Mpite kwanza huku. Walipofika kwa Lutu, bibi ya Lutu nakakuwa mtu mzuri, nakaleta msosi wakafanya nini? Wakadame, mama pastor, siku ndafika kwako siniambia maneno mingi, nikale msosi nikule. Haleluya. Damami, siku ndakia kwako siniambia maneno mingi, nipatie msosi nifanye nini? Nikule. Kama utasema sema, huyu papa anakuwa na barua ile. Elia aliweza ka oblige mama mwanamke mjane anabakia tu na kabunga kapata hapa. Anamwambia bwana, niko tu atafuta kabunga na mafuta nikapige kisha nifanye nini? Nikufe mimi na mtoto. Elia akamwambia piga chakula mimi nipatie kwanza nifanye nini? Nikule. Siku mimi nakia mwako nipe nikule. Biblia tutaiwa baadaye. Biblia inasema moto moyoni pia kinywani, mwisho tunayashuhudia matendo ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema huyu Lutu akakaribisha wa malaika, wakakula, wakakunywa. Mwisho bibi ya Lutu hakukuwa mpagani kisi tunadhani, alikaribishanaka na akapatiana chakula, lakini akashindwa. Wa malaika wakamwambia siri, unajua kisi tunashiba, hata tubambie siri, mnapata neema. Sasa mutoki, lakini na condition msifanye nini? Msiangalie tu nyuma. Kuongea na kukaribishana ikatuma Lutu anaponyoka. Hata kama bibi yake alishindwa kama mtihani, ilikuwa bahati deja yenye aliweza kupata kupitia tu nini? Maneno. Haleluya. Umu kuko ba mama bebashaka sumbua batoto yao. Batoto biko na majina mwa ile nyumba. Wewe peke hauwezi sasa hata supporter. Kuko ba mukoshi, ba haramu, ba nani. Ana. Nani mama ndo tazoea atakuchamba. Batoto mu manyumba hapa bashaka sumbuka. Mimi nasema bongo. Na bengine banamuke bunyumba inaisha kwa juti ya maneno. Mdomo.
Maana yeye akiongea kila kitu inabomoka. Maneno tu. Maneno. Na bunyumba inaisha, haitikake kunyamaza. Mtumishi haitikake kufanya nini? Haitikake kunyamaza. Unaleta hii na bunyumba inaisha, divorce kuleta juu ya nini?
Vuvuzela.
Mdomo. Mdomo tu. Mbele nimalize, acha nikwambie kitu. Ukitaka kuona, tusione tunakala mkanisa mko ba mama ba mingi sana kushinda ba papa. La majorité des églises c'est comme ça. Unakutanaka mkanisa mko ba mama ba mingi kushinda ba papa. Ba papa bashamaliza hapo na maandiko ndio tuseme. Lakini usione ba mama wanayala mkanisa. Kama unapenda uone mama mwenye anaokoka, unasema yule mama anaombaka mzuri, wende kubutelenge kwenye kuko mzazi. Njoo utakanyambia evangelist ulisema bongo. Wende kwenye kuko kwebalizala. Utakutana malinga ya ule mama anaimbaka inashinda hata maombi yenye anakia kaomba mkanisa. Malinga itagongewa kule. Maneno yenye iko nasemewa kule inashinda maneno yenye anaombaka mkanisa. Na usishangale hata siku moja uko unatembea, ndio ule mama mkanisa unakuwa obligé ujifuchike. No, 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 no. Ufanye tu fete hapa, ualike ba mama, anaangalia mama pasteur haiko, mama kiongozi haiko. Atapiga dance. Atasema. Lakini mkanisa dimanche. Haleluya. Tujifunze kuongea maneno. Maana Biblia inasema maneno mazuri hufanya nini? Huleta baraka. Ana kama alipata bahati mtu wa Mungu akamsemea maneno mazuri, sio kwa sababu Ana alikuwa anaomba kila siku, sio kusema kama Ana alikuwa anakuya mkanisa kila siku, no. Ana alijua kuongea. Maneno yake ndio ilimupa baraka. Maneno yake ndio ilibadilisha situation yake. Alipokutana na mtu wa Mungu akamwambia, mtu ya Mungu, ukijua gisi, akalia, akaongea maneno. Maneno ikagusa mtu wa Mungu, akasema, akambariki. Kuzala Samueli ya Ana haiko kusema tu alikuwa kama mcha Mungu sana. Never, alikuwa ndio anaelewa, aliongeaka ile siku. Kwa situation ambayo uko na traverse, jifunze kuongea. Hata kuongea na Mungu, kuomba ni kufanya nini? Ni kuongea, ambia Mungu, jifunze maneno kali utaambia Mungu. Acha niachie hapo. Iteme na kwa mrefu, niliwezaka ihubiri siku moja. Niliwezaka ihubiri siku moja Bukavu. Ilikuwa ka seminaire ikafika hata posho mbili anaubiriaka mu mapambazuko na dimanche. Weza ubiri maneno mazuri huleta baraka na maneno mabaya huleta laana. Bakakuwa na keniambia yule iko muyaya anasema na mimi ndio alikuwa ananisema. Msimuitake tena akihubiri. Leo alikuwa ananisema. Na kwa mwingine mwenye alisikia mahubiri kwa YouTube akaniita, ulisema tusikuwe baporo ae. Kila siku nisema kasa tusikuwe baporo. Kama ulisema tusikuwe baporo ae, na mimi nikasema ndio tusikuwe baporo. Baporo biko bayuai, kitambala mrefu, kila kitu mrefu, lakini matendo haifanane na vile kisi iko. Tukue wa Kristo. Ni mporo, lakini wakati anaongea utakimbia. Mimi niko na shangazi yangu alikuwa anaingia mkanisa, lakini kama mkartie mko fuyo, yeye ndio alikuwa anaita. Akisema batu yote watakimbia. Hata wewe ndio unachambanaga, ukiona tu wanaleta ya ule ndio anakuja ramforo, utakimbia. Maneno. Maneno. Na ni Mkristo. Na naingia mkanisa, ndio utakutana kila siku unakuwa na hitaji moja, haibadiliki. Mungu iko naangalia maneno yako iko je? Unaongeaka nini? Unasemaka nini? Unaongeaka nini?
Hata babase lijue kunyumba tutasikia. Afrika bakibasa tu kunyumba yako, batu mkase tutakimbia. Maneno mkampani bakikukwala tu wako, unasahau kama Bethel inakuwaka, kama unaingiaka mubamamo na sababu utachambana ile siku. Na ikipita tu nangoyana mu parking, ataniona leo hata wewe mimi atasikia mtu. Na kwa Mkristo unakia kama kanisa. Ni sharti tujifunze kuongea. Acha maneno yangu, mahubiri yangu nimalizie kwa siku hapa. Ningependa sisi wote tuungane tupige mikono mbele za Mungu.